Sasa tuelekee katika sekta ya elimu ambapo wanafunzi wa shule ya msingi ya Precious Talents iliyoporomoka na kuwaua wanafunzi wanane mwezi Septemba waliibua ushindi kwenye matokeo ya KCPE yaliyotolewa hivi majuzi. Hii ni licha ya kuandika mtihani wao katika mazingira tofauti kabisa na wanafunzi wenzao katika shule nyinginezo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi alizuru shule hiyo na kupata baadhi ya wanafunzi hao, na sasa tupate taarifa yake.
Katikati mwa mabaki ya madarasa yaliyoporomoka na kusababisha maafa ya wanafunzi wanane, miongoni mwao wane waliokuwa wanajiandaa kufanya mitihani ya KCPE, mbali na kuwasababishia majeraha baadhi yao, wengine ambao bado hawajapona kikamilifu. Watahiniwa hawa wa shule ya msingi ya Precious Talents mtaani Ng'ando, eneo la Dagoretti, walijumuika Jumapili hii kusherehekea matokeo ya mitihani hiyo. Walivaa sare zao za shule, labda kutokana na kumbukizi za mkasa ambao wanahisi uliwaathiri kwa njia fulani wakati wakifanya mitihani yao. Watahiniwa watatu katika shule hii walijikakamua na kuzoa alama 400 na zaidi. Grace Achieng Luoka aliongoza kwa alama 408, Nicole Sangwera kazoa alama 405, huku Martin Mwangi akipata alama 402. Wanasema azma yao ilikuwa juu hata zaidi.
For when I was transferred from this school, I got confused and lost a lot of time.
Before even sitting for KCPE, I could feel uncomfortable in the other school, and I was also hurt here in my back.
And I like to urge the upcoming class 8, yes, they should have hope that they'll get higher marks than us.
Hawa wanawakilisha matokeo mema wanafunzi hapa walioyaandikisha. Si hoja, wanasema kwa miaka mitano ambapo wanafunzi wamekuwa wakifanya mitihani ya KCPE, matokeo yamekuwa mufti. Kwa shule iliyofungwa na serikali na ambayo ilikuwa na zaidi ya wanafunzi 900, matumaini bado yapo ya wanafunzi kurejea.
We will ensure that we have insured all our pupils and our teachers and other workers. We won't like to have any semi-permanent structures going beyond the ground floor. We don't want to hear that. In fact, even we fear using corrugated iron sheet.
Watu wakawa scattered, lakini kwa yote ile bado wanapenda shule hii, wanakuja wanauliza itajengwa lini ili tuweze kurudi Januari.
Tukio la kuporomoka kwa madarasa katika shule hii mwezi Septemba lilitoa mwanya na picha halisi ya ukosefu wa shule za serikali eneo hili. Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu wakati huo ikitangaza kwamba shule ya msingi ingejengwa ndani ya shule ya upili ya Lenana ili wanafunzi maeneo haya wapate nafasi za kusomea.
This is a performance behind the rubber.
Hapa usimamizi wa shule hii unasema upo tayari kurekebisha hali, mbali na kwamba umepata ufadhili wa ardhi zaidi na mchango wa shilingi bilioni 1 ili kujipanga upya masomo yaweze kurejea tena. Na licha ya mkasa uliokumba shule hii ya Precious Talents muda mfupi kabla ya mitihani ya KCPE mwaka huu, matokeo mema ambayo wanafunzi waliofanya mitihani hiyo wamedhihirisha katika mitihani hiyo kwa wenyeji hapa ni ishara kwamba uwepo wa shule katika eneo hili ni muhimu kwenye mustakabali wa watoto wanaokuwa katika maeneo haya. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika shule ya Precious Talents, Dagoretti.